Kilome hamjambo? Kilome hamjambo? Mbaito muyaseo, muyaseo inge mwiyaini museo na mavinda onde mwiyaietaiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hivyo watu wa Kasikeu, watu wa hapa Kilome. Hey. Kwanza wacha nimuite pasta wetu ama reverend ambaye atakuja kutuombea. Ako wapi? Wapi Meja Kasioka, huyu mtu wa jeshi la wokovu? Haya, kiongozi wetu jeshi la wokovu.
Hapa mimi ndio Rais ni mcha Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Kenya ina rais wa amani. Ulitupatia kama zawadi rais wetu ili atusaidie, atujengee hii nchi kwa kutupenda, na ametupenda. Leo yuko Kasikeu kwa sababu ya maendeleo yetu. Stakabadhi za kutufanya tuwe na heshima katika mashinani. Mungu, safari ni nchi yetu nzuri ibarikiwe. Mlinde rais wetu pamoja na mawaziri wake na wote wa kazi nao pia wamuige kwamba ni mtenda mema. Yesu na kifani, kwa sababu Mungu umetuneemesha. Sasa rais atakapoongea na watu wake, efu nuke macho, hebu wakaone mbele, ili Mungu uwasaidie na uwabarikie na uwape kushema. Bariki kila mmoja wetu, na ni katika jina la Yesu wabariki.
Asante sana Meja. Basi watu wa Kasikeu, hapa ndio Kasikeu sio? Kilome, Makueni. Basi mimi nimefika hapa leo kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya Kilome na Makueni. Waswahili wanasema hayawi ayawi, alafu imekuwa hapa, imekuwa si tumefika hapa, simama hapa Kasikeu kwa maduka. Ni kweli ama si? Kwani mnaona kama mimi ni mgeni hapa? Mshawahi kuniona? Nimekuja. Mulini matatu ya muhimu. Kwanza hii barabara Kasikeu iende mpaka Kiambeke. Muliniambia mnataka hiyo barabara itengenezwe. Ni kweli ama si kweli? Hapa chini mahali daraja ilikuwa inawasumbua sana, inabeba watu, inaharibu mali, inaharibu maisha. Ni kweli ama si kweli? Tutajenga. Leo mimi nimefika hapa sababu imekamilika na tumeweka hapo shilingi bilioni 2 kutengeneza hiyo daraja. Hawatapata tena, daraja iko tayari. Ni kweli ama si kweli? Milimani Kikongo ama mulisema namna gani? Mulisema barabara, mimi nakuja hapo na nimempatia amri barabara ya kwenda mwezi wa 4, mwezi wa 5 mwaka ujao iwe imekamilika. Tunaelewana? Na haitakwama pale. Pia Wenu huyu mama anaitwa Terry, huyu mama mwingine anaitwa Madam Dambuti, huyu PS wenu kwamba hawataki barabara ile Chambeke, mnataka barabara itoke Chambeke iende Chwasini iende mpaka Ukia. Mlisema hiyo hivyo? Mnataka kusongesha hiyo barabara alafu itoke Ukia iende mpaka Wote. Wangapi wanasema mnataka hiyo barabara itoke namna hiyo? Basi mimi nimekuja hapa kuwaambia tayari serikali ya Kenya tumetafuta pesa shilingi bilioni 1.5 ya kutengeneza hiyo barabara mpaka ifike kule Ukia. Programu ya kandarasi tayari tumetangaza kwa magazeti kufikia Januari. Mimi nitafika hapa tena kufikia Januari, sababu hii Makueni kwa mambo ya maendeleo, wakati tunajenga, hatutaki Makueni ibaki nyuma. Ninyi mnanielewa? Hatutaki Kilome ibaki nyuma. Na mimi nataka niwaambie watu wa Makueni mnisikize kwa makini. Hii Makueni imebaki siku nyingi, lakini mimi nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Makueni haitabaki nyuma tena. Sikizeni my friends, nyinyi mnanielewa? Hata kama ni kwa lazima, mimi sitaki mubaki nyuma tena. Na pia ya kwamba mimi siwachani na nyinyi. Nyinyi mnanielewa? Hata mkinipatia kura kidogo mimi nakuja hapa. Ama namna gani? Tuko pamoja? Lakini sikizeni my friends, kwa mapenzi ya Mungu na ile kura kidogo mlinipatia, si mimi ndio rais wa Kenya? Mimi nawahakikishia hii Ukambani haitabaki nyuma tena going forward. Na nataka tena msikie vizuri, sio ya kwamba haitabaki nyuma peke yake wakati huu, hata hiyo wakati ingine serikali haiwezi kuundwa. Mimi siwezi kuunda serikali inayofuata bila ya watu wa Ukambani. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani ama mnasema twende tuunde serikali? Mko tayari tuunde serikali pamoja? Mko tayari ama mko tayari? Ndio mimi nimewakujia watu wa Ukambani, mnisikize vizuri. Hii Ukambani imechelewa kwa upinzani siku mingi, na ndio mimi nimekuja hapa kuwaeleza mapema mchana, niwaambie ya kwamba tukienda mbele, mimi sitakubali tena ikae upinzani, sitakubali tena mambo ya Ukambani ibaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Tunaelewana ama hatuelewani, my friends? Niko maneno manne ambayo nimekujia hapa leo. Mimi nimekuja hapa maneno yenu ya barabara, si namna hiyo? Mbali na hii barabara ambayo nimewaambia na hii daraja yenu, pia naenda kuanzisha barabara kutoka kule Emali ambayo inakuja Matiliku, baadaye itafika mpaka Ukia na iungane mpaka ifike hapa Chambeke. Mnasikia? Pia mimi ninataka kuwatangazia watu wa Makueni, ile barabara ilikwama karibu miaka 7. Ile barabara ilikuwa inatoka huko Kikima huko juu ya Nduluku. Sasa tumepata pesa ya kutosha mpaka ifike Itangini, zingine zote lazima tutengeneze, ili wakati tunajenga barabara Kenya pia barabara ili Makueni katika mambo ya maendeleo. Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwa sababu ya title. Wananchi wengi ndio sababu hiyo leo ni kwa sababu mliniuliza ya kwamba mnataka title deeds ya mashamba yenu. 140 wananchi wa hapa mtaenda Leo Kilome hoye! Kilome hoye! Muliniambia maneno, mkaniambia bado manyumba yenu mingi haina stima Ukambani. Tulete mwangaza, tuondoe giza, tuunganishe stima, ndio shetani ahame. Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza. Kwa hivyo tuwakishe taa, tulete stima, ndio shetani awache kutusumbua. Ama mnasemaje watu wa Kilome? Tuendelee namna hiyo? Mnasema tuendelee namna hiyo? Hiyo ya stima tuendelee nayo. Jambo la nne nimekujia hapa. Tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga mambo ya housing Kenya, lazima tupange mambo ya housing ya Makueni. Wakati tunapanga masoko, lazima tupange soko ya Makueni. Lazima tunapanga hostels, lazima tupange hostels ya Makueni. Mnanisikia? Mimi kule Makueni kule wote siku ya leo, na tuko nazo sehemu mbalimbali. Soko, tunajenga soko 10 mpya hapa Makueni. Soko ya hapa kwenu ya Kasikeu, mimi najua ya kwamba tayari tuko na contractor, tutawaletea ajenge soko hapa na tutawapatia milioni 70 ya kujenga soko hapa Kasikeu. Inaendelea ama haiendelei? Soko ya Kasikeu mumeona? Mumeiona? Iko hapa. Soko inaendelea ama haiendelei? Soko kama hiyo iko hapa Kasikeu. Soko ingine tunajenga pale Chambeke. Soko 10 mpya na tumewapatia shilingi milioni 900 ya kujenga soko mpya hapa Makueni County. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Tunaelewana ama hatuelewani? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Tuendelee na kazi, tujenge masoko, affordable housing, tujenge mambo ya hostel. Technical Training College yenu ya hapa Kilome tayari tumetoa pesa 145 million ya kujenga hostels ya vijana wa Technical Training College yenu hapa Kilome, na tunajenga hostels ya vijana 2,500 hapa Makueni County, kwa sababu tunataka vijana wa hapa, kama ni wa university, kama ni wa Technical Training College, kama ni wa KMTC, waweze kupata mahali pazuri pa kuishi, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya, pia watoto wa Makueni wako katikati yao. Makueni hoye! Makueni hoye! Tunaelewana? Na that is why mimi nasimama mbele yenu without fear of any contradiction that we are committing 11 billion shillings to construct affordable housing, to do markets, to do hostels in Makueni County, the first ever done by any administration in independent Kenya, because we want Makueni to be part of the development of our nation. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja Makueni? Mnasema tuendelee? Jambo la mwisho mimi nataka niwaeleze. Tumekubaliana na mimi niliwaahidi wakati nilisimama hapa Kasikeu. Mimi niliwaambia tutabadilisha mfumo wa afya. Hatutaki mfumo ya afya ambayo inawabagua wananchi wa chini. Ati ile mambo ya NHIF ilikuwa ya watu wako na kazi, watu wako na utajiri, watu wako na pesa. Mimi nikauliza, na wale hawana kazi, na wale hawana utajiri, na wale hawana pesa watatibiwa kwa njia gani? Na ndio sababu hiyo mimi nawashukuru hawa bunge, tumeenda bunge, tumebadilisha mfumo ya afya na tumesema kila mwananchi ya Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya inasema kila mwananchi, inalazimu serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba kuna afya ambayo ni ya hali ya juu kwa kila Mkenya bila ya kubagua kama ako na pesa ama hana pesa, kama ako na kazi ama hana kazi, kama ako na uwezo ama hana uwezo. Ndio mimi nawauliza watu wa Makueni, nawapongeza kwanza wananchi wa Makueni 494,000 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Jipigeni makofi. Mimi nataka nishukuru hawa CHPs. Mimi nimeona CHPs mahali. Tuko na hawa community health promoters watu 300,000 na 3,500. Hawa CHPs ndio wanatusaidia kwa sababu tumesema afya ianze kwa kila kijiji, ndio tujue mama fulani, mzee fulani, kijana fulani hali yake ya afya iko namna gani. Serikali ya Kenya kupitia kwa serikali kuu tunawalipa pesa kiasi kidogo. County government ya hapa Makueni inawalipa kiasi kingine, na tumetoa mwongozo ya kwamba hii Makueni County katika ile program ya kuhakikisha kwamba tuko na vifaa ama equipment ya kuhakikisha kwamba mahospitali yenu iko na MRI, iko na ultrasound, iko na x-ray, iko na equipment ya laboratory. Tumeweka mpango ya shilingi bilioni 3.5 ya Makueni County ya equipment ya hospitali za Makueni County. Makueni hoye! Makueni hoye! Mimi nataka niwaulize nyinyi watu hapa Kilome na Makueni, tayari mmejiandikisha kwa SHA ama mnangojea? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha. Ah, nyinyi ni watu wazuri sana. Ala, kumbe nyinyi ni wale wanasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Mko chonjo. Mimi nasema pongezi. Yule mtu ambaye hajajiandikisha ndiye anatuletea hasara. Unajua kwa njia gani? Mtu kama hajajiandikisha anatunyima data, kwa sababu tukijua wananchi ni wangapi ambao wamejiandikisha, ndio tutapanga madawa, ndio tutapanga madaktari, ndio tutapanga equipment ya kutosha, ndio tujue ya kwamba ni nini inahitajika kwa mambo ya afya ya kila mwananchi. Na mimi nataka mnisikize kwa makini. Tumetoa pesa ya serikali. Sasa wewe mwananchi ukienda kwa hospitali, kama ni hospitali ya serikali, kama ni hospitali ya county, kama ni hospitali ya mission, kama ni hospitali ya private, wewe ukienda pale, bora umejiandikisha kwa SHA, wewe utatibiwa ile inaitwa outpatient, na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mnanisikia? Wacha nirudie, wacha nirudie ndio msikie vizuri. Nimesema hivi, watu wa Makueni hoye, msikie vizuri. Ile maneno ya zamani ya kulipisha wananchi mambo ya hospitali tumesema ikome, kwa sababu hakuna mwananchi anaandika barua akuwe mgonjwa. Hakuna mwananchi anapanga kuwa mgonjwa. Ugonjwa ni bahati mbaya, ni kweli ama si kweli? Na tumesema tuko na mfumo sasa na mpango ya serikali ya kuhakikisha kila mwananchi aende hospitali atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya italipia gharama ya hospitali ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Wamama mmesikia? Vijana mmesikia? Tuendelee ama tuendelee? Si namna hiyo? Mimi nimesema ya kwamba sitaki kusikia tena ati mtu ameuza shamba yake ama ameuza ng'ombe yake ati anaenda kulipa bili ya hospitali. Bili ya hospitali itashughulikiwa na serikali ya Kenya kupitia kwa bima ya wananchi wote. Tumeelewana jameni? Makueni hoye! Makueni hoye! Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuendelee na fitina? Kazi iendelee. Mnasema tuendelee na kazi? Tupange mambo yenu ya afya, tupange mambo yenu ya barabara, tuunganishe stima, tufanye affordable housing, tujenge masoko, tujenge hostels ya vijana wetu, tupange ajira ya vijana. Makueni hoye! Kuna wengine wanasema wanataka kutuletea ukabila na migawanyiko na kisirani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Makueni, mnataka twende kwa ukabila? Wale majamaa wengine ni watu akili yao inaanzia kwa ukabila, inapitia kwa chuki, inakwama kwa shares, inaishia hapo kwa mambo ya ukabila. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Mimi nawauliza, tuendelee na hiyo barabara? Na unajua wale wanajaribu kushindana na mimi, lakini mimi nataka niwaulize watu wa hapa Makueni, mimi nataka niwaulize, Nyinyi watu wa Makueni, viongozi wenu, si ndio mnachagua MCA? Si ndio mnachagua mbunge na seneta na governor? Si ndio mnachagua rais? Mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya ama anachaguliwa kwa sura yake? Mtu anachaguliwa kwa sababu gani? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa sura ama kwa kazi? Kwa fitina ama kwa kazi? Kwa chuki ama kwa kazi? Kwa ukabila ama kwa kazi? Si kila kiongozi anachaguliwa kwa kazi? Sasa kama mtu asubuhi ukabila, jioni chuki, jioni ingine shares, oh sijui, sio sijui. Hiyo watu tutawazamisha asubuhi ama tutawangojea? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Asubuhi na nini? Si asubuhi na mapema? Ama mnasemaje ndugu zangu? Tuko pamoja? Kwa sababu wale majamaa hawana mpango, hawawezi kukuambia mambo yako ya barabara. Wakikuja hapa, mimi nataka muwasikize kwa makini. Hawasemi barabara kwa sababu hawajui. Hawasemi lami kwa sababu hawajui. Hawasemi daraja kwa sababu hawajui. Hawasemi stima kwa sababu hawana mpango. Hawasemi ajira ya hawa vijana because they have no plan. Sasa mimi nataka niwaulize, mtu ambaye mpango hana, sera hana, ajenda hana, akili hana, huyo ni mtu ya kuchagua? Ah, wacheni bwana, hawa tusiharibu nchi yetu na watu ambaye ni watu bure. Makueni hoye! Makueni hoye! So Makueni mnasema tuendelee ama mnataka turudi nyuma? Kwa hivyo Makueni mnasema ati Makueni mnasema ati Kilome mnasema ati Kilome mnasema na Makueni mnasemaje? Haya basi tuendelee na kazi, si ndio? Si ndio tuendelee na kazi? Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Niko na viongozi wenzangu wengi hapa. Nataka niwapatie dakika moja moja waseme, alafu niwapatie hati yenu ya miliki, kila mtu aende nyumbani na title deed yake. Sawa sawa. Niko hapa na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Asante. Aya, Kilome hoye. Baito moyaseo. Mweya yataiwe. Nisalamiani hewani kama mumefurahi leo. Asante Mheshimiwa Rais. Mimi nataka niseme mambo mawili kwa dakika moja. Ya kwanza, tuko hapa leo kwa sababu ya mambo ya kupeana title deeds kwa wananchi wa hapa. Tuko hapa leo kwa sababu ya ile daraja ambaye rais amezindua pale ya Mikuyu. Tuko hapa leo kuhakikishia ya kwamba ile soko ambayo imeanza ya Kasikeu na zile soko rais ametaja 10 hapa Makueni zitajengwa zikamilishe. Mambo ya barabara rais amesema zile ambazo ziko already ambao zinajengwa, na kuna barabara mbili rais unikubalie wewe, wakati ulinituma hapa tulikuja hapa, na wakati nilikuja uliniambia kwamba baada ya hizi barabara ambazo umetaja zikikamilika, kuna zile zingine ambazo tumepangia uko mbele. Uniruhusu nitaje vile nilikueleza: barabara ya Kautandini, Mavivye, Motiloni kwenda Kemakiu. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Vile vile iko barabara ya Musaani, Kayata, Uvete kwenda mpaka Kilome. Niguo kana tiguo? Rais alisema baada ya hizi barabara ambazo amezitaja zikianza kujengwa, phase 2 ya barabara tutaweka priority hizo barabara mbili. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kusema ya kwamba vile tunaenda mbele, tunataka siasa ya Kenya ibadilike, tuchunge mambo ya maendeleo. Kila kiongozi ambaye anakuja kuongea hapa anasema ile kazi ambaye amefanyia wananchi, na kwa hivyo wale wanashindana na sisi, mupunguze mambo ya ukabila na chuki na kisirani, tuongee mambo ya sera.
Sisi tukiongea mambo ya stima na barabara na masoko, na nyinyi mkuje muongee sera yenu. Wacheni kuleta chuki, ukabila na kisilani kwa wananchi. Ama mnasemaje Kilome? Nyinyi muko kwa two term ama muko kwa kamria? Muko kwa two term? Hii ya William Ruto muko kwa two term? Ni two term, si two term? Kilome hoye! Muko kwa two term? Muko kwa two term? Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term. Mheshimiwa Rais, utanikubalia kwa sababu umeshaongea. Kabla ya upatiane title deed, dakika moja moja, niwaite wenzangu salamu peke yake, alafu tuite baadaye waziri wa ardhi ndio atuongoze vile rais atapeana hati miliki, tumalize tuende mahali pale pengine. Leo ni siku ya Makueni, ama namna gani jameni? Mumekulai? Mumefurahi? Mwatanu? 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 Mbona ina moko mama? Very good, asante sana. Very good. Kwa hivyo wacha niite kwa dakika moja mwenzangu, ndugu yangu, waziri wa mambo ya leba, Alfred Mutua. Wapi makofi Alfred Mutua? Sema jambo dakika moja mheshimiwa.
Mwe mwaseo, mwaseo ingi, ano maitu mwaseo. Mheshimiwa Rais, nakurudishia asante sana kwa kuja hapa hivi leo. Wewe hapa umeongea kuhusu maendeleo, na sisi hapa Wakamba ni wajanja, tunataka maendeleo. Hatutaki siasa ya fitina, ya ujinga na mambo yanapeleka chini. Kwa muda mrefu, Mheshimiwa Rais, tumedanganywa. Tunaambiwa ati tukae ngumu, ati itakuwa nzuri hapo mbele. Sisi tunasema hatutaki mambo ya kukaa ngumu. Tumechoka na siasa ya umaskini, tunataka siasa ya maendeleo. Na wewe Mheshimiwa Rais, tunajua ya kwamba wewe vile umezunguka nchi yetu ya Kenya, Wakenya wamekuona unafanya kazi, na tunajua utaendelea kuunda serikali inayokuja, tuendelee kuweka miradi katika Ukambani. Tunakuomba, tunajua unakuja siku 4, lakini sisi hapa hatuna haraka na wewe. Hata ukikaa wiki moja tuko sawa na wewe. Uendelee kukaa hapa, tuendelee mbele. Tunasema mbele iko sawa. Asante sana.
Huyu Mutua ni fire, si fire? Huyu Mutua ni fire, si fire? Wacha sasa nimuite ndugu yangu ambaye tulikuwa naye siku moja kule Senate, Gavana wa Makueni, Mutula Kilonzo Junior.
Muyambotina nimwatina nimwatina mweyaseo mweyaseo yingi ndunge we museo. Your Excellency, mimi na mheshimiwa huyu tulikuwa tukuje mapema. I was with the CS Wahome at 8:30 na tukachelewa. Na we want to apologize for arriving after you. We must be the first Kenyans who have come to a function after you. Oh. Oh. Nishike ni kama ngumi eh? Wacha love kwanza. Sisi Mheshimiwa Rais tume ati hawa wananchi na viongozi pamoja na huyu rafiki yangu Deputy President, na nilimwombea na akapata na akanisahau, which is fine. Welcome to Makueni, welcome to Kasikeu. This Kasikeu is a region that I love kwa sababu hawa ni watu wazuri, lakini kuna vitu chache. I'm glad umefungua hii Mikuyu Bridge, but hapa kuna shida fulani. When His Excellency you were the deputy, kuna barabara ilianza wakati Mheshimiwa Ndambuki alikuwa MP. Hiyo barabara haijaisha mpaka sasa, imekwama. Na hawa watu kukinyesha maisha yao inakwama. Ni mubiga Kasikeu kwa uwa wanakwama. Na hao watu wanne saba wanawake na wengine walibebwa wakati huo, Walikuwa wanafikiria watakuja soko. And they, just because they were coming to this Kasikeu market, we lost so many people. And then there are those who we lost in a place called Kabodho. So tumeuliza KeRRA watusaidie, those bridges lazima ziinuliwe. The last one, second last, there's something that happened when the standard gauge railway ilitengenezwa upande wa Kajiado. They directed all the water into Sultan Hamud. All the water. So now there's a phenomenon in a place called Kawese hapa. The lives of people have been curtailed because hiyo maji imekata mtaro as big as Rift Valley pale upande wa nyuma. Mheshimiwa Rais, ukumbushe na MD wa huko ni wa huku, Philip Mainga. Nimeongea naye Kikamba haitoshelezi. Sasa mpatie tu order atumalizie. The last one ni soko ya hapa Kasikeu. Soko ya hapa Kasikeu nilizozana na hawa MPs sana, including my friend and learned friend Mutuse, when we were asking them to seek authority from us. I sent a report to my senior also, Alice Wahome. Hii soko imekwama. Sijui contractor alienda wapi. Na tulimpatia mchanga, tumempatia hao watu. Na it's not fair. Now, it's not the only one. I have a report of all of them. Zimekwama. By the time we get to water, I will tell you why I think lazima tuwasukume kidogo ili hao watu wa Kasikeu wapate soko, wakuja hapa watengeneze mambo yao vizuri. Kana mwasiara mwe na ndonge keuo. Haya. The last one ni keuo. Agenda za hapa ni tatu kama zile zako. Keuo, maji, water. Tiwa awa maji ile ambayo ilikuwa Mheshimiwa Rais, that I send you a memorandum ya Nolturesh affects these people directly. Kwa sababu maji ikikosekana pande ya Sultan haifiki hapa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, sukuma tu one or two people and then we'll have water. Muyangite uende yara. Aye ekala wobue. Wen ndoka kune maunda lokuna. Ndiye ndokwithia baya wote. Mwe mwathime na imwe kanesa mukamba asia wobete ndekada ndakoa obete ndekada mwe amwe kanesa aimwathima. Asante.
Introduce your DG.
Oh yes, DG. Can I no, what Excellency, nilifanya kitu ni ukarabati tu, ni I poached somebody from your administration, ni huyu the deputy governor, na ametoka hapa hapa sasa iko home aibu kwa Kethania. Nime kuona.
Hamjambo. Asante sana Mheshimiwa Rais, ukiwa na ujumbe wako tunafurahia kwamba umekuja hapa kwetu Kasikeu. Mimi hapa ni nyumbani na tunashukuru ya kwamba ile mipango ya maendeleo umeleta hapa Kasikeu. Tunashukuru ya kwamba hapa kuna lami, umefungua hiyo bridge ya kwenda Mikuyu na unaendelea kufanya kazi hapa Ukambani. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mambo mengi, lakini nashukuru ya kwamba umekuja hii sehemu yetu kutuletea maendeleo na tunakushukuru sana. Moko wako ni wa moko. Asante sana.
Thank you very much. Wacha sasa tuite Tumwite huyu Mutula ni fire, ni fire si fire. Ni noma si noma. Wacha tumuite Mheshimiwa Nzambia MP wa Kilome. Sema kitu. Haraka haraka.
Asante sana. Kwanza wacha niseme pole. Tumechelewa na tunajua hiyo sababu ni kwa nini. Hebu ni munisalimie salamu ya Rais William Ruto. Nione salamu ya William Ruto. Asante. Your Excellency, I only take 2 minutes. Mimi ni mtu wa maneno machache to the point.
Kwanza tumechelewa na hiyo, I think umepokea hiyo maneno kutoka kwa governor. I want to state two, three things. Unajua lazima tuseme ile ukweli, si ndio? Sultan Hamud to this Kasikeu. Na bara na najua hiyo umeambiwa na nimesikia profesa akisema hii barabara hii yenye tuko hapa Kasikeu, si mnaiona hapa? Si inafika hapa kwa kona. So nilikuwa nimeandikia barua rais tupate lami kutoka hapo mpaka Uvete na Kiongwani. Si ni sawa sawa? Ile ingine kuna hii Kaluku and ni barabara, ni bridge yenye watu wamepotea sana, wamepoteza maisha sana, na hiyo asukume watu wa waweze kutumalizia maneno. Sawa? Mumekaribisha rais. Wacha nione kwa kukaribisha wa rais. The last one, Your Excellency. Tunashukuru kwa sababu wakati nimekulilia through the land ministry, watu wa Wathini location hawakuwa na title deeds na saa hii imepatikana. Kwa hivyo tunashukuru kwa hiyo. Ile ya mwisho, halo, apewe heshima ya asante sana. Ile ya mwisho kuna ile maji ya No Trace. Maji ya No Trace ile inatoka huko Oloitoktok. Rais tuliongea na yeye na tutakuwa na laini yetu yenye inaenda Thika na kutoka hapo itaingia hapa Kasikeu na pahali kule kwingine. Asanteni sana, may God bless you.
Watu wanakuambia two term, wanasema two term, mnasema two term, mnasema two term, mnasema two term. Ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha niite ndugu yangu Mheshimiwa Kawaya. Sema jambo, sema jambo Mheshimiwa Kawaya.
Fire. Ni fire si fire. Kilome mumeamua. Mumeamua. Mmeamua ni two term. Mmeamua ni two term. Mmesema hamtaki siasa ya chuki. Hamtaki siasa ya umasikini. Hamtaki siasa ya kugawanisha Wakenya. Hamtaki siasa ya shares. Hamtaki siasa ya matusi. Mmesema mnataka siasa ya kuunganisha Wakenya. Mnataka siasa ya amani. Mnataka siasa ya maendeleo. Mnataka siasa ya affordable housing. Mnataka siasa ya ukulima bora. Mnataka siasa ya masomo bora. Mnataka siasa ya kazi majuu. Mnataka siasa ya stima. Mnataka siasa ya William Ruto. Basi wapi shangwe na deremo? Basi niseme jambo tu moja. Rais wetu, sisi Wakamba tumesumbuliwa hapa kwa miaka nenda miaka rudi na siasa ambayo haina maana, siasa ya kuambiwa sijui ati wewe ni maskini jeuri aikwia wa mwinja ng'endu baitu andu makelo mamwiwe mwinja ng'endu na andu alame umwe mwinja ng'endu amwe maili kandekene maithi na nja ila ng'endu ila ingi ili karuti 11 nenu kamusie. Iyo ni ungwana, iyo ni ungwana. Andu makilome twambo ya serikali itwene isu ingekesa uka mundu ungi tukamenya twamiona nienda mwikale mwisi ngima ambayo ngimela wikirata, ambayo ngimela wikirata ndukekengwa wiwe kiwu kiki uthauka nikiutwika ngima ingi uenda kiwu kiki uthauka kikavindua bata kikekiwa kalaini kikatwika cha uthamba ukakoma nanza. Wapi mwisho two term ya rais wetu? Two term, two term. Asante.
Asante Kawaya. Wacha nimuite Mama Regina Ndambuki aseme jambo. Regina Ndambuki ni fire si fire. Regina Ndambuki ni fire si fire.
Two term, tusikie two term, kila mtu. Two term. Haya, haya. Haya, haya. Haya.
Asante sana watu wa Kilome. Mumeona rais? Mumeona Rais William Ruto? Tunaambia William Ruto ne. Tunaambia William Ruto ne. Tunaambia Kindiki ne. Haya. Asante sana kwa sababu ya kuja. Na leo Rais wa Jamhuri ya Kenya amefungua Mikuyu. Na mumesikia Deputy President amesema after hiyo ishe ni Musani, Kayata, Ubete, Kilome. Akarudi akasema Musani, akasema Kautandini, Mavivye, Mutiluni, Kimakiu, Salama. Tunasema ni ngapi? Tunasema haya, sikia. Tuko na leaders hapa wetu. Tuna leaders wetu hapa. Hao wote wako hapa tunawaambia ne. Kilome tunasema ne. Tunaambia Mutula ne. Tunaambia Zambia ne. Kila mtu tunasema ne. Nyinyi mtashikilia rais. Mtashika rais mkono. Mtaenda na yeye. 27 Kilome tutasema. Tutasema. Nyinyi nawapenda. Nawapenda. Nakana kaviki. Nakana kaviki. Nakana kaviki. Asante sana. Nawashukuru. Aya, mumefanya vizuri kuja kukaribisha. Yes, najua Kilome sisi ni two term. Si ndio? Si ndio? Mumefanya vizuri kuja kukaribisha rais wenyu. Wacha nikwambie, mutatanganywa. Mtaambiwa kitu ingine. Mtaambiwa kitu ingine. Sisi tunasema ule anakuja hapa aseme, mtu yote aseme. Kama hakuna two term, hakuna kusikilizwa. Asanteni.
Fire kabisa. Wacha nimwite sasa Senator Tabitha Mutinda, alafu baadaye dakika moja tafadhali. Huyu mama aendelee.
Nimwewe moyo kuona musumbe. Nimwonie musumbe ungongamite bata William Ruto. Ndamutavya ndetoe. Sia uoe. Kwa mbone icha cha William Ruto, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Nemokwenda kewyo. Nemokwenda masibitale na masoko ala ngavana waweta. Na yukengene chao. Ona mundu ume otinde oboyete oboyete oboyete. Evi kabanduka moya tosha. Si namna hiyo. Msidanganywe tena watu wetu. Imekuwa muda mrefu wametudanganya kwa muda. Ile serikali walikuwa ndani. Wakiwa ndani bado walipiga kelele. Walipotoka nje bado wanapiga kelele. Na Waswahili walisema nikiwa ndani apiga kelele, akitoka nje ananungunika, kisha sema nawe ukipendwa mambo ni tu hapo sasa.
Mwengi Mutuse. Fire si fire jameni.
Oye! Kasikeu oye! Bwana asifiwe! Bwana asifiwe tena. Hebu tusalimiane salamu ya William Ruto, salamu ya William Ruto, salamu ya William Ruto. Nikisema harambee mnasema William Ruto. Nikisema William Ruto mnasema harambee. Harambee. William Ruto, William Ruto. Mimi nataka niongee mambo mawili kwa sababu tunaenda pale mbali. William Ruto amekuja hapa leo, mumemuona live live, ametuletea barabara. Barabara mmeiona, hamjaiona? William Ruto amekuja leo hapa live live, ametuletea title deed.
Mnakuja kupewa title deed. Wale wengine wakikuja hapa wakiwaambia msichague William Ruto, mumwambie William Ruto alituletea barabara, we tuletee barabara yako vile vile. Ama namna gani? Tunataka siasa ya maendeleo, siasa ya kushindana maendeleo, sio siasa ya fitina na chuki na ukabila. Kweli si kweli? Mwisho nikimalizia, ni munene mkanandika munene andu makwa. Cho mwizi bane musie. Cho mwizi bane boto umie tuna hiki bwezi. O musumbi uyu ni mundu museo. Na nenda mukulia ni mwana wenu mutwike musumbi uyu. Ni mutwika kana mwe mutwika. Nina mukulisia ati ni mukulie kana ndikamukulie. Ula wi nthini na ula wi nzai, ula wi wa moyo no. Kamboni nenda mukulia andu ma Kilome. Ula wi nthini na ula wi nzai, ula wi wa moyo no. Mwasia nula wi nthini wa serikali ya William Ruto. Nyani maanisha nthini wa serikali ya William Ruto ti nthini wa sindu icio ingi mukwiciria. Nitutembea na William Ruto. Nitutembea na William Ruto. Aya mboni two term, two term, two term, two term, two term, two term. Asante sana.
Sema jambo PS Terry Mbaika kutoka hapa Kaiti.
Mbaitu mwiyaseo, mwiyaseo yingi ndio na mwiwite moyapyo. Sasa mimi sina mambo mingi, nataka kushukuru rais wetu kwa kuja huku kwetu leo kutuletea maendeleo. Na mimi nasema hivi, unajua Gavana Mutula hakuwa tukianza. Gavana, hiyo barabara umesema Chambeke kwenda Kikoko inaendelea vizuri, si ni sawa? Sasa nataka tuseme kitu moja, mimi na wewe na William Samoei Ruto. Ile pande ingine kutoka Chuasini, Kalongo, Kikoko, we partner, ndio tuimalize, si ni sawa? Ndio tukija hapa, lakini lazima tuseme two term kabla we partner. Mambo ni ile ingine. Sisi watu wa Makueni lazima tuache kudanganywa, si ni sawa? Indi bathei ni basunawa kala kathei ni kasunawa na yutu yewala windini ni wawiwa moyo na yumeenda twikalenza ni kana twiwe moyo wiva. Tunasemaje? Two term. Asanteni sana.
Mheshimiwa Joshua Mwalyo, 1 minute. Mheshimiwa Joshua Mwalyo wa Masinga.
Andũ maitũ mwĩ aseo kwambika ngeu kwambika ngeu nimwendete aeni, nimwendete aeni. Hapa nilikuwa nataka, lakini rais anaongea, tumfanye Mwendwa kama sio hivyo, tumpatize jina, tumpatie Mwendwa ili kwamba kila mara akija au anaitwa Mwendwa. Mwendwa si ni mtu anapendwa kwa sababu ya kufanya vyema. Kwa hiyo dhani mumwendete muyu munenga two terms, weka naona two terms, two terms, two terms, two terms. Thank you very much.
Mbunge Fabian Chule ni mbunge wa Kangundo, ni fire si fire.
Hey! Aya, bwekse bwekse huko nyuma. William Ruto hoye! Keki ili kitene sambaitu. Tuko na president hapa. Nataka two term ingie mpaka Ukambani yote ikae two term. Nipe two term ya William Samoei Ruto. Akamba maitu mwasya ni two term ya William Ruto. Ni two term ya William Ruto. His Excellency, thank you very much for coming to Ukambani. Nataka tupatie Mutula Junior one message, watu wa Kilome nisaidie. Haya, nipe William Ruto two term. Mutula Junior, ukaambie jeshi yako Ukambani ni two term sasa. Imeenda hii, my brother. Haya, Kilome hoye! Two term ya William Ruto hoye! Mutula Junior na watu wake two term hoye! Thank you.
Alo, alo, kwamukililie igwe kwa salamu za William Samoei Ruto. Ni mukulyo ni wendo wa William. Pabe wia wa William Samoei Ruto. Ni two term, ni two term. Mbonye ina moko, mbonye ina moko, mbonye ina moko, ndo mina moko.
Pabe wia wake. Pe wia wake. Wivo. Nitegwa aweta malelo, aweta sitima, aweta bridge, aweta sibitale, aweta masoko, aweta sindu mbingi. Nenyu ni mukulia atili. Onaku keka ni kibeti wivawa. Na ndwithi ya Monday ni watu awabaya wawe wakasama. Tuesday ni wawe wakakula kadresi. Thursday ni wekiwa shopping. Ni mukulia wa thanthatu ukamwivithila. Ukathi mwivithila. Ulokwazia kazi na William Samoei Ruto. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Ukambani haijawahi onekana tangu tupate ushuru, tangu tupate uhuru haijawahi onekana. Maneno ya barabara, maneno ya stima na maji, maneno ya soko. Asante sana Mheshimiwa Ruto kwa ile maendeleo umetuletea Ukambani. Mbaito, Mheshimiwa Ruto ne mwamweka nesa na mundu amweka nesa inyo mumweka ata nimukamweka nesa kwenyu andu makasikwe mwasi ata ai mwasi ata. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Okay.
Deed saizi, lakini kabla sijapatiana title deeds, mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Kasikeu, hii soko yenu tulikuwa na contractor mwingine alikuwa mjinga sana. Huyo contractor tumemfukuza. Sasa tumeleta contractor mpya na nimempatia maagizo waziri wangu Alice Wahome hapa ya kwamba hiyo soko miezi 5 peke yake iwe imekamilika, nikuje nipatiane soko kwa watu wa hapa nini. Na huyo huyo contractor ndiye alikuwa anafanya pale Makindu. Pia pale Makindu nimemsafirisha, nimeleta contractor mwingine. Kwa sababu mimi siwezi kubali mama mboga auze mboga mahali kuna jua, mahali kuna mvua, mahali kuna vumbi. Tunataka kuwapatia mahali pazuri pa kufanya biashara yenu. Tunakubaliana jameni? Tuko pamoja? Na hiyo barabara ambayo imesemekana, mimi tayari nimesema na nimeweka pesa ya kutosha. Hiyo barabara imesumbuka miaka nyingi, lakini sasa hiyo barabara ndani ya miezi 4 itakuwa imekamilika, imefika Kikoko pale juu. Na kutoka Kikoko niliwaambia lazima iteremuke sasa kutoka Chambeke hapa mpaka ifike Jwazini, ifike mpaka Ukia. Na hiyo ya Ukia naenda kuanzia upande ile ingine kutoka Emali inakuja mpaka Ukia. Tunaelewana jameni? Si Ukambani nimesema tutabadilisha, na tutabadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Fitina, chuki na ukabila haiwezi kubadilisha Makueni. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye pamoja. Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema tuungane, sio? Bas, sasa niko tayari. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Leo mimi nilisema hapa tutapatiana title deed ya watu wa hapa, na title deed ziko hapa, na tutapatiana chache, zile zingine mimi nataka DCC wa hapa. Ako wapi huyo DCC? Bwana DCC simama hapo. Huyu DCC wenu kaja hapa juu ndio wananchi wakuone vizuri. Huyu DCC wenu nitamwachia title deed zile zingine zote, ahakikishe ya kwamba kila mwananchi, kama ni leo mpaka kesho, kila mwananchi mpaka aende nyumbani na title deed yake. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo title deed imelipiwa na serikali, hakuna pesa ya kulipa. Wewe unachukua title deed unahama unaenda nyumbani. Tumeelewana watu wa Makueni? Watu wa Kilome tumeelewana? Kasikeu je, tumeelewana? Tuko pamoja? Bas, wapi ngoma hiyo ya title deed? Endelee. Okay. Okay, my friend.
Sami Kinyanjui Ngoloma aje apate hati miliki yake.
Alafu Johnston Chalo Kumaka, Mumbua Mutungwa, Mumbua Mutungwa, Gibson Maweu Ngondu, John Mulwa Ngili, Nduko Kimatu, Nduko Kimatu, Philip Kisoi Musau, Richard Kitulia Kieti, Richard Kitulia Kieti, Mawenu Kilonzo, Justus Maweu, Justus. The next one ni ya Catholic Diocese of Machakos, ichukuliwe na Jackson Mutio, Catholic Diocese of Machakos. Julius Kingo Mutivo, Mativo. Ya mwisho kwa sasa, Your Excellency, Augustus Kingo Musau, Augustus Kingo Musau.
Zingine na wacha kwa huyu kijana. Utahakikisha kila mwananchi amepata title deed yake, sio? Very good. Sasa ule mtu yote kabla hujaondoka, ongea na Bwana Njeru hapa, atapangia wewe title deed yako. Tumeelewana jameni? Na kwa sababu mimi nimeshuka hapo kwa mission yetu ya Katoliki hapo, si ndio? Watu wa mission ya Katoliki wako area? Waliniuliza nisaidiane na hawa hapo. Sasa nimewatafutia shilingi milioni 2 ya kusaidia hiyo mission, ile madarasa wanafanya pale, ndio waendelee na kazi ya kuhubiri Injili na kusomesha watoto wetu. Si namna hiyo? Tumekubaliana jameni? Sasa nyinyi watu wa Kasikeu mnaniambiaje? Ati mnasemaje? Mutaenda na ile watu ya ukabila na wale watu wa chuki, wale hawana mpango, wale hawana sera, wale hawana plan. Mnasema tupange hii Makueni pamoja na nyinyi, tuende mbele pamoja. Hebu nione wale wanasema tuende mbele pamoja. Asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much and God bless you. Thank you.